Allah ameapia wakati kwa sababu ya umuhimu wake. Sisi tunatumia muda vibaya. Unakuta watu wacheza draft pale, sio imetokezea tu mtu ameona ngoja nitumie akili yangu ni kwepe kwepe ni ndio maisha yake. Ameweka mtu ratiba kama unavyoona sala tano mauquta, kitaba mauquta. Akirudi kazini, ngoja basi utaniambia baadaye. Lazima akakae pale masaa mawili, masaa kadha, uongo pale, usengenyaji pale, bughdha pale, matusi pale, ndio maisha yake. Mtu hana muda wa kukaa msikitini, mtu angalau nusu saa. Leo imefikia mahala hatujui itikafu. Mtasikia hivi karibuni mwezi wa Ramadhani kama tukiwa hai sote, mnaalikwa na msikiti kadhaa kadhaa, itikafu itasomwa siku kadhaa na siku kadhaa. Itikafu kisomo jamani? Itikafu sio kisomo. Matatizo yetu makubwa, hatuyafanyii kazi maandiko ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma sana Qur'ani, tunasoma sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuzifanyii kazi. Mtu anaweza kusafiri kwa treni, kwa basi hapa na Dar es Salaam, asiswali njiani, ingawaje amesoma swala za msafiri, amesoma kukusanya swala. Fursa hizi utazitumia siku gani? Siku ya kuzikwa? Hizi ni fursa, kila mmoja ajitathmini. Je, yeye ni katika wale wenye imani ya kweli? Je, yeye ni katika wale wanaotenda amali njema? Je, yeye ni katika wale wanaowalingania watu kwa kuwahusia haki, kuamrisha mema na kukemea mabaya? Je, yeye ni katika watu wenye subira katika haya au ni wenye kukata tamaa haraka? Ikiwa atakuwa mtu katika mwenye makundi haya, falyahmadillah.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.